Asanteni sana. Baba kiongozi wetu wa ODM ambaye pia ni waziri mkuu, ndugu yetu Baraza ambaye ni mwenyeji wetu wa siku ya leo, wageni waalikwa, viongozi wa chama wote, mnikubalie pia tu kwa ufupi niseme nashukuru sana ndugu yangu Baraza kwa kutualika hapa Kakamega. Idalangi alitualika. Nashukuru hawa MCA wangu walikuwa na kazi kule Kisumu na mumeona wamekuja wote. Hata kwa sababu muda ilikuwa mfupi, mnajua pia kitovu ya ODM ni pale Busia, si ndio? So hatukukuja wote, lakini MCA, speaker wote wako hapa. Hata majority wote, wakati tulisikia baba anakuja na tukasema Kakamega lazima tutafika. So mnishukuru kwanza pia kwa sababu haijapita wiki mbili tulikuwa na baba kule Nairobi kama delegation ya Busia, na tukaweza kuzungumza na baba vile leo amekuja kuzungumza hapa Kakamega. But because Kakamega pia ni area yetu kubwa ya mkoa wa Magharibi, sisi wote tumekaribishwa. Siko namna hiyo? So mimi mnikubalie tu kwa ufupi niseme hivi. Baba hapa mimi nitajizungumzia mwenyewe kwa sababu hii safari ya ODM hata mimi nimeitembea kutoka mwanzo mpaka wa leo wakati uko hapa. Sisi wakati tulikuwa vijana katika kule university, wakati huo ndiyo ilikuwa ile agitation ya multiparty. Na mimi nakumbuka wakati ilikuja kura yetu ya kwanza, nafikia tulikuwa karibu miaka 20, tuliweza, mimi nakumbuka nikipiga kura ya kwanza ilikuwa pale Kongoni Primary, pale South C. Tulikuwa wakati hiyo nikapigia baba huyu kura. Mara ya kura yangu ya kwanza. Tukatoka hapo vile tulikuwa kwa hiyo Ford Kenya, tukaendelea tu mpaka wakati ikakuja referendum. Wakati tena baba akawa na imani na sisi tukiwa bado ni vijana. Na tukaenda pale wakati walikuwa wanaleta ile katiba mbaya, baba akasema sisi hatutaenda hiyo, sisi tukapinga, tukakuwa chungwa. Tukaanzia hapo. Na baba akatupatia majukumu kubwa kama sisi bado ni vijana. Hardly 30 years, we were just in our 20s. Mimi nakumbuka nikapewa jukumu la kule Busia, haswa kule Funyula, ambayo ilikuwa imesimamiwa na makamu wa rais. Lakini huyu baba akatupatia hiyo majukumu and we delivered. Tukaangusha hiyo katiba, chungwa ikashinda pale Funyula. Baba huyu akitushika mkono. Baada ya hiyo wengine tukasema tutajitoza kiwanjani kama vijana. Baba huyu tena akatupa nafasi. Wengi walikuwa amini. Mimi nakumbuka shemeji yangu akifikiria ni sarakasi. Akiniambia, yani wewe unaenda kusimama against the vice president. Huyu baba akanipa tikiti na akanishika mkono na akakuja kunikampenia. Na mimi nikashinda hiyo kiti. We were just hardly in our 30s. Wakati tulishinda, baba tena akanishika mkono akanipa wizara. As a young man in my 30s. Tumeenda namna hiyo mpaka nimefika wakati tena hii ya ugatuzi. Wengine mimi nakumbuka wakati tulienda hii ya ugatuzi ya kwanza katika chama pia tukawa na mashindano. Baba akajaribu kuzungumza na wengine wetu, akasema no, kwa chama ni kama mandugu tu, vita ya chama msikue kama maadui. Mnaweza, but there must be competition in the party. Mimi nakumbuka ile hasira ya ujana wakati hiyo ya 2017 nikasema hapana, mimi sijashindwa vile. Nikajaribu kwenda independent. Baada hiyo kidogo tena baba akaniita tu. Hata wakati mzee Atwoli alikuwa anakuja kuniongelesha, baba alikuwa ameshaniita. Akaniambia, kijana yangu, yaliyopita si ndwele. Hata wewe unajua tumetembea safari ndefu. Tumeshinda hata uchaguzi, lakini mimi sio rais. Lakini nchi ni kubwa kuliko sisi binafsi. That is the magnanimity that baba ametuonesha wengine wetu kutoka ujana mpaka wa leo. So wakati hiyo mimi nikawa hapo kidogo, mimi nikaona hakuna pahali naweza enda. Hata ukienda pahali ingine, hata wakitamka ile slogan hauwezi.
Unajua umeshakula chungwa iko tu kwa roho. Saa ingine hata wakisema ile hao, wewe unasikia tu umesema chungwa hata kwa mikutano. So sisi, mzee akani advise vizuri. Hakunitupa kusema mtoto wangu umeniasi. Alinishika mkono akanishauri, akasema kesho pia ni siku. Na leo mimi ni gavana wa Busia kupitia ushauri wa baba. Ningekuwa na hasira mingi, sifikirii kama ningefika pale. Tungekuwa tufuati ile ushauri, hata hiyo safari tumetembea hatugetembea. Hapa kuna jambo, nchi yetu inapitia changamoto kubwa. Tukumbuke pia chama yetu ni chama ya kisiasa, sio kanisa. Chama pia inapitia changamoto. Sisi wote hapa ni wanasiasa. So there are two different issues. Kuna changamoto zetu za chama ambazo tunapitia, na umesikia watu wakizungumza hapa kwamba Secretary General wa chama apewe nafasi yake afanye. Si umesikia hiyo maneno? Lakini wale tumekuwa kwa hii chama tunajua tumekuwa na hiyo maneno ya changamoto ya wanasiasa, kila mtu anataka hii anataka hii, mpaka tukaenda kule Kasarani tukawa na kisirani, na hatuwezi kutaka tena kurudi hapo. Hii ni maneno ya chama, changamoto inapitia ambayo tunaweza zungumza kama chama na kutatua na kupata mwelekeo, na mwelekeo wa chama ni kiongozi wa chama. Mnanishika vizuri? So kuna mambo mbili tusichanganye. Kuna changamoto yetu kama chama cha ODM kwamba mambo ambayo inaendelea nchi hii, msimamo wetu wa chama ni msimamo gani? Lakini pia kuna changamoto ya Kenya, kwa sababu sisi wote ni wa Kenya, ambao vile mlisikia pale mbeleni ilikuwa mambo ya gharama ya maisha, pia wengine walikuwa na maoni tofauti. Wakati huu kuna changamoto kubwa sana, but please tusichanganye. Chama ina maadili yake. As from the foundation ile mimi najua wengi wetu hapa ambao tumechaguliwa, ODM is a social democratic party. We are social democrats. Tunaamini maisha bora kwa kila Mkenya. Policies zetu are pro people. Mambo ya kuangalia vile tutasaidia watu. Hiyo ndio maadili ya chama. So let us not get mixed. Chama ya ODM inaamini umoja wa Wakenya. We do not believe in tribalism. That's why today ODM is strong in Kakamega, is strong in Busia, is strong in Mombasa, is strong in Kwale kule nini, Marsabit, because we have built it like a national party. So let us not come something that has taken us 20 years to build, to make it a national party, tupoteze maadili ya chama. We are social democrats and that is our foundation. Mnanielewa vizuri? So tusichanganye changamoto ya chama na changamoto ya nchi. Tusichanganishe, kwa sababu katika nchi tuko na changamoto kubwa katika hii Kenya. Si mumeelewa hivyo? But we have our party leaders, we have our party structures here. They are going to lead us. Vile mnatoa maoni hivi, hii wanachama wataketi chini na watupatie mwongozo. Hiyo ndio mambo tuko, lakini tubaki kama ODM. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Kakamega hoye! Kwanza kabisa mimi nashukuru sana viongozi wote ambao wamefika siku ya leo wakiongozwa na party leader wetu Raila Amolo Odinga, tunapojiandaa kuadhimisha miaka 20 tangu kubuniwa kwa chama cha ODM, na maadhimisho hayo itakuwa katika gatuzi la Mombasa. Vile umesikia baba, madelegates wamesema ya kwamba chama cha ODM kiko imara Kakamega, na sisi jukumu letu kubwa sana kama viongozi ni kuimarisha chama, kusajili members wengi ili itakapofika mwaka wa 2027 viti zote kuanzia kwa MCA kuja kwa mbunge, kuja kwa senator, kuja kwa women rep, kwenda kwa governor, zote zitakuwa za.